Wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla, amewataka washiriki wa mkutano wa 14 wa mawaziri wa biashara wa eneo huru la biashara la Afrika kuhakikisha wanasaidia mikakati imara inayosaidia kuliunganisha bara la Afrika katika kukuza biashara za ndani pamoja na kuimarisha nafasi ya Afrika katika biashara za kimataifa. Ameyasema haya wakati wa ufunguzi wa mkutano wa 14 wa mawaziri wa biashara eneo huru la biashara la Afrika uliofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege Zanzibar.
Ni dhahiri kuwa kuwepo kwa eneo huru la biashara ni hatua muhimu ya mwelekeo sahihi katika kutimiza ndoto za viongozi wetu ambao walipigania ili kuhakikisha bara la Afrika linajitegemea kiuchumi. Aidha, nitoe wito kwenu kuitumia vyema fursa hii kujadiliana na kubadilishana uzoefu na kuweka mikakati imara ambayo itasaidia katika kuunganisha bara la Afrika, kukuza biashara zetu za ndani pamoja na kuimarisha nafasi ya Afrika katika biashara ya kimataifa. Kadhalika, ni imani yangu kuwa kupitia majadiliano ya mkutano huu yatawezesha kufikia kwa kiwango kikubwa malengo ya ajenda ya mwaka 2063. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko tayari kushirikiana na nchi zote wanachama wa eneo huru la biashara la Afrika katika kufanikisha malengo ya eneo huru la biashara. Tutaendelea kushirikiana nanyi kwa karibu ili kuhakikisha kuwa biashara na uwekezaji barani Afrika vinaimarika na kuleta maendeleo kwa watu wetu. Nitumie fursa hii kuzipongeza kwa dhati kabisa nchi zote ambazo tayari zimeshaanza kufanya biashara ndani ya Afrika kwa kutumia cheti cha uwasili wa bidhaa cha eneo huru la biashara Afrika.
Naye waziri wa biashara ya viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shaban, amesema mkutano wa eneo huru la biashara la Afrika utajadili masuala muhimu katika biashara za ndani za Afrika, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa ya mapinduzi ya kijani ya maendeleo ya viwanda vya Afrika, sambamba na kuangalia kwa kina uzalishaji wa vipuri vya magari ili kuweza kunufaika na biashara katika sekta ya magari ambayo inakuwa kasi siku hadi siku.
Eneo huru la biashara barani Afrika ni msingi imara wa maendeleo ya bara letu kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. AfCFTA itatuwezesha kujitegemea, kuwa na maamuzi na sauti ya pamoja yenye nguvu. Hivyo nitoe rai tena kwetu sote kuhakikisha tunatekeleza kwa vitendo yale yote tunayokubaliana kwa kizazi cha sasa na kijacho.
Mapema akitoa taarifa ya shirika la eneo huria ulimwenguni, Dr. Samir Hamrun amesema ili kufikia katika Afrika yenye maendeleo endelevu ni lazima nchi iwe na wanachama wa eneo huru la biashara la Afrika kujikita katika teknolojia ya uvumbuzi wa mbinu na nyenzo mpya za kuimarisha biashara.
At the same time, owing to raise food and other commodity prices, the restructured economies present opportunities for resource-rich nations to focus on growth and development of zones based on value-added commodity export and manufacturing. Governments can use such additional revenue to reconstruct their fiscal space, their central and central spendings forwards, reducing debts, develop physical and digital infrastructure, and build foreign reserve. With zones largely considered as key vehicles supporting these objects, it befits both emerging and developing economies to develop such zones.
Taarifa iliyoandaliwa na kitengo cha habari ofisi ya makamu wa pili wa rais imesomwa nami Hawa Jafar Khamis.